Baba Mtakatifu wa 127 ni Stefano wa nane aliyedumu kuanzia mwaka 939 hadi mwaka 942. Baada ya hapo akafuatiwa na Baba Mtakatifu wa 128 Marino wa pili aliyedumu kuanzia mwaka 942 hadi mwaka 946. Pengine aliitwa pia Martin wa tatu. Alikuwa papa mwema, lakini wakati wake halikutokea jambo la pekee. Akafuatiwa na Agapito wa pili ambaye ni Baba Mtakatifu wa 129 aliyedumu kuanzia mwaka 946 hadi mwaka 955. Wakati wake mambo yalichafuka tena, hata yule Alberic wa pili alikufa mwaka 954. Kabla yake aliwadai Papa na wakuu wengine wamchague mtoto wake Octaviani kuwa papa. Akafuatiwa na Baba Mtakatifu wa 130 Yohane wa 12 kuanzia mwaka 955 hadi mwaka 964. Baadaye akafuatiwa na Leo wa nane ambaye alikuwa ni wa 131. Ijapokuwa alichaguliwa kwa haki, Warumi walimchagua mwingine, yaani Papa Benedikto wa tano. Ni mwaka huo huo wa 964. Na mwaka 964 huo huo Benedikto wa tano ndiye alikuwa Baba Mtakatifu wa 132. Alikuwa papa mwema na mtu mwenye elimu. Hata wakati wake mfupi wa utawala alijitahidi kurekebisha mambo yaliyopotoka, lakini aliondolewa na Kaisari Otto wa pili na Papa Leo wa nane. Alikufa Ujerumani Shemasi. Papa Yohane wa 12 alikuwa ni wa 133 na baadaye akafuatiwa na Baba Mtakatifu Benedikto wa sita, na ndiye alikuwa ni Baba Mtakatifu wa 134 aliyetawala kuanzia mwaka 973 hadi mwaka 974. Baba Mtakatifu huyu wakati wake kulikuwa na ugomvi kati ya Kaisari Otto na mkubwa wa mji wa Roma aliyeitwa Crescentius. Papa alisimama upande wa Kaisari, na kwa sababu hii Crescentius alimweka gerezani, hata alimweka papa mwingine na Benedikto aliuawa. Baba Mtakatifu wa 135 ni Benedikto wa saba kuanzia mwaka 974 hadi mwaka 983. Huyu alikuwa papa mwema na alishirikiana na Wabenediktini wa Cluny kurekebisha kanisa. Baba Mtakatifu wa 136 alikuwa Yohane wa 14 aliyedumu kuanzia mwaka 983 hadi mwaka 984. Alichaguliwa kwa ushauri wa Kaisari, lakini Kaisari Otto wa pili alipokufa, papa yule mpinzani Boniface wa saba alirudi akamfunga Yohane gerezani na kumnyima chakula hadi alipokufa. Baba Mtakatifu wa 137 alikuwa ni Yohane wa 15.
aliyedumu kuanzia mwaka 985 hadi mwaka 996. Huyu alichaguliwa na mtawala wa Roma. Na baada ya hapo, kwa siku ya leo tuhitimishe. Nikushukuru sana wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Media kwa kuendelea kuungana nami kufuatilia kufahamu zaidi kuhusu historia ya mababa watakatifu. Nikusihi usisahau kusubscribe ili uendelee kuwezesha utume huu wa upashanaji habari uzidi kusonga mbele. Na pia usikose kuweka ujumbe wako, maoni ama ushauri kuhusiana na kile ambacho unaendelea kukisikia. Lakini pia unaweza kulike ama kushare na katika magrupu mengine na mitandao mingine ya kijamii ili kupanua uwigo mpana wa upashanaji habari. Kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji, Upashanaji Media.